Inshallah tunaendelea katika harufu zinazotumika. Harufu katika hurufu al-abjadia za Kiarabu ni harufu 28. Utaona kwamba harufu zinazotumika ni 18, 14 tu, 14 zimetumika, 14 naachiwa binadamu washirikiane majini na insi katika kufanya kitabu hichi, hawatoweza. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana wafanye vipi, wajitame wote hawezi.
Mwalimu, hii nun haingii kwenye harufu hizo hapo.
Pamoja na nun pia pamoja na jazakallah khair. Na utaona kwamba kama sio Sharawi siku moja akizichambua hizi aina za hizi harufu. Unajua harufu kuna aina mbalimbali. Kuna harufu zinatoka katika koo, kuna harufu zinatoka katika kati, harufu inatoka baina ya meno, harufu inatoka katika sehemu ya juu huku sehemu ya subhanallah. Na hizi kwa mujibu wa sauti wanasema harufu inatoka mdomoni, inatoka hapa ndani ya mdomo, qa kha a zinatoka ndani kwenye koo. Hizi hurufu mbalimbali zina makhariji yake tofauti. Anasema Sheikh Sharawi katika kueleza hizi harufu, anasema unaziona sura 14, harufu 14 zilizotumika, 14 kamwachia binadamu. 14 na 14 hizi ukitizama nusu ya zenye kutoka koo, nusu ziko huku, zenye kutoka mdomoni, nusu huku, nusu huku. Tizama hikma, kila jambo katika Mwenyezi Mungu aliyotushushia basi ni aya, ni dalili ya kuonesha utukufu wake. Haya basi, hizi aya zimefanywa kwa harufu hizi, na nyeleteni Qur'an. It's a challenge kwa kila anayesema kwamba haya maneno ya binadamu alete kama Qur'ani, na yeyote atakayejaribu kuleta kama Qur'ani ataona kwamba amedhalilika kuliko wa mashairi. Washairi wanaandika mashairi yao basi yako katika hali ya juu kabisa kuliko hayo wanataka kuandika wao. Kwa hivyo hivi ndivyo kwa ufupi tunaeleza mbio mbio kwamba hizi hurufu muqataa zina maana yake kubwa sana, na baada hapa tutakuja kuelezea kwamba hii sura baada ya Alif Lam Mim imekuja kwa aya ya pili inayosema tilka ayatul kitabil hakim. Tilka, hizo aya, na zitafika kila pahala. Tilka ayat, aya ikiwa ishara, ikiwa muujiza, ikiwa maneno ya Allah, zimetumika aya kwa maana kadha, hasa hizi maana tatu. Lakini hapa ayat ni hizi aya katika Qur'an, tilka ayatul kitab, na imeeleza hasa ni ayat alkitab, halafu wasfa yake kwa sifa ya alhakim, kitabu chenye hikma ndani yake, taban hikma za Mwenyezi Mungu ndani yake. Na kama tulivyosema kwamba masala ya hikma ni sura hii ndio iliyojaa hikma, hata kwa kuanza aya kama hiyo. Na ghalibu ya sura zinapokuja ule mwanzo wa sura, basi unakupa picha fulani kuhusu sura yote itakuwa aina gani. Mara nyingi unapata introduction ya sura, muhtawayat yaliyokuwemo ndani ya sura, utakuta kwamba katika introduction ndiyo yenye kueleza umuhimu wa sura ile na yale yatakayotajwa katika sura ile. Naam. Al-Hakim, Qur'anun Hakim, kitabun hakim, kitabu mubin imetumika pia baina hikma, na hikma kubwa zaidi ni kubainisha yale yanayotaka kuyabainisha Mwenyezi Mungu ili binadamu apate hidayah ya Mwenyezi Mungu. Pawepo mawasiliano bila ya kuwa na shaka kwamba kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu kinamuonesha njia safi kabisa, inamng'arishia njia, mwangaza wa kuijua haki yake, na ndio hikma ndani yake, kuyatoa yaliyokuwa ndani yaliyofichika au kuyajua mambo yaliyofichika ndani. Binadamu kaumbwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamjua binadamu alivyo, anajua anataka nini. Kwa hivyo katalogi yake kamwekea, nayo ni Qur'an, ajue namna gani vya kuishi katika ulimwengu huu ili apate ile lengo kubwa yanalu al-akhirah, apate pepo, apate thawabu, apate ridha Allah, na hilo ndo muhimu. Kwa hivyo al-mubin ilipokuja haijabainisha tu hivi, ila bihikma hakim, Kwa hiyo maneno mawili yanakwenda sambamba katika kuelezea wasfu wa hii Qur'an, kitabun hakim, kitabun mubin. Kwa hiyo utaziona aya nyingi zimeeleza hivi. Naam. Na alhikma kama tulivyosema ni nadhara lilashya, kutizama vitu ala haqaiqiha, kwa ule hakika ulivyo hasa, sio ala dhawahir tu juu juu, bali ala bawatinha, ndani ya kiini cha nini cha mawadhii mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu ndio anapotupa atueleza kila kitu kwa wazi kabisa, na hii ndio ikawa muhimu kwamba neno hakim limekuja kuleta wasfu wa Mwenyezi Mungu. Na katika asma Allah alhusna 100 zimetumika majina mengi katika Qur'an, lakini zilizotumika bikathra Alhakim, Alalim, Alrahim, Alaziz, hizi zimetumika kwa wingi. Wanasema katika kuchambua chambua maulama wanasema ziko 10 zimetajwa kwa wingi sana, na katika hizo zilizotangulia mbele Alhakim, Alalim, Alrahim, Alaziz, na hizi ziko mbele. Wanasema katika Alhakim imetumika mara 90, Alalim mara 152, Alrahim mara 114 katika Qur'an. Subhanallah. Na daima inapokuja Alhakim, mara nyingi Qur'an inaeleza sura majina mawili mawili, inakwenda Al-Aziz Al-Hakim, Al-Alim Al-Hakim. Subhanallah, hikma maa al-izza, utukufu, nguvu zisizoghalibika na yote katika viumbe. Nguvu hizi ukitizama binisbati libni Adam anapokuwa na izza hii, zama tunavyoona katika namna gani mtu anapokuwa na nguvu, nataka langu ndo lende, tena langu mie kwa matamanio yangu, sio kwa matamanio. Si ndio binadamu alivyo? Hatizami kwamba katika yale anayotaka yeye ya haki au ya batil, la, ninavyotaka mimi hivi, sitaki kufanya hivyo. Lakini izzatullah, jua kwamba na nguvu na yeye mwenye kutoa amri, wa huwa alqahiru fawqa ibadi, mwenye kulazimisha kila jambo juu ya waja wake, lakini hafanyi illa biilm, illa bihikma, illa bifadl, illa birahma. Subhanallah, izzatuhu kinyume na izzatu ghairi Allah. Binadamu anafanya kwa vile anavyotaka yeye, kwa sababu anataka ile kibria yake inaonyesha kwamba ni mimi nilofanya, ndio mimi nilotenda, mimi nilochagua, mimi mimi mimi. Lakini Mwenyezi Mungu anaposema hasemi kitu ila kwa rehma, kwa uadilifu, kwa fadhila, au sio, kwa ilmu. Izza yake inakwenda maa alhikma, alaziz alhakim. Na inapokuja hikma yake haisemi ovyo ovyo kama binadamu. Binadamu anasema neno, baadaye anataka kugeuka kurudi alete jingine, anashindwa kwa sababu ana aibu, ana khiari ule ubovu uendelee. Lakini Mwenyezi Mungu kwa elimu yake ilikuwa kamili, anachosema kitu ndio hicho hicho, hakitaki kubadilishwa, hakitaki nini, la tabdila li khalqillah, la tabdila li khalqi, lianna huwa alalim huwa alhakim. Zinapokwenda sambamba. Kwa hivyo utaona aya nyingi zinakuja alhakim, zinakuja na sifa za alaziz na alalim. Unasema takriban 90% za hizi aya hii hakim muqtaran bil izza wal ilm pamoja. Na Sheikh Sha'rawi anasema tilka alkitab, tilka ayatu alkitab, limetumika neno alkitab wayuktabu fi sutur, huandikwa katika mistari, katika daftari, au sio? Wayuqra, hizi huitwa Qur'an lianna yuqra fi wa tahwi sudur, katika vifua. Alkitab kwa sababu inaandikwa, walquran yuqra, na huwekwa katika vifua vya watu. Walfurqan, alfurqan lilmuhimma, kwa kazi muhimu kabisa, mission yake ni kwamba nini? Yufarriqu baina alhaqi walbatil. Kwa hivyo ikiwa Furqan, ikiwa Qur'an, ikiwa kitabu, yote haya kusudio, kila moja lina kusudio lake katika nini? Katika kueneza maneno ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo inshallah inatosha hapa tulipofika. Namalizia kwamba Hichi kitabu ni hudan wa rahmatan lilmuhsinin. Maneno haya iwe ni hudan wa rahma, iwe ni hidaya, uongofu na rehma, basi kwa nani? Kwa almuhsinin. Unaposoma aya hizi za mwanzo zilizokuja katika Luqman, inatakiwa pia uende katika surati al-Baqara, halafu utizame wajhi al-muqarana baina as-suratayn, namna gani unavyolinganisha na kukampea baina nini, sura hii imeanza nini na kwa nini imetumika hapa huda lilmuttaqin, hapa imekuja hudan wa rahma, hapa imekuja muhsinin, hapa imekuja hivi. Lazima kuna baadhi ya sifa ambazo zimeongezeka za. Kwa hivyo unataka uchambuzi wa baina awail surati al-Baqara na awail surati Luqman ili tupate ile hikma yenyewe iliyokuwa katika Qur'an. Natosha kwa leo, tutasimama hapa. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما، زدنا تقى، زدنا رشدا يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وزدنا تقى وزدنا رشدا يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم حبب لنا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين المهتدين يا رب العالمين. اللهم فرج كربنا، اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم فرج كربنا، اللهم اصلح لنا أمورنا، اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف برحمتك يا لطيف. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا.